Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Basi imempendeza Mungu tuangalie hili somo ambalo ni muhimu sana, ni somo ambalo watu wengi sana, sisi tukiwa wamoja wao huko nyuma, tumekuwa tukijua tu sehemu moja, lakini sehemu nyingi tumekuwa tuna ufahamu. Na hivyo basi watu wengi pia wamekuwa katika hali hii kuhusiana na kazi za sheria ya Bwana, kazi za sheria ya Bwana, ile kazi ya sheria. Acha tuamini, tuombe kabla hatujaendelea zaidi. Mungu uliyeziumba mbingu, kaziumba hata nchi, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, asante kwa neema na rehema ya kipekee Bwana. Mungu, somo hili ni somo ambalo ni muhimu kabisa, kwa sababu tukizidi kuangalia maandiko Bwana, mwanzo wa mwanadamu kuanguka ilitokana na kugeuka ama kwenda kinyume ama kuiasi amri yako Bwana. Mungu, watu wengi unajua kweli wameangamia kutokana na kutokujua kuhusiana na amri zako, na watumishi wengi Bwana ambao wamekuwa wakitumika vibaya kuhusiana na amri zako Bwana, kwa sababu wanajua sehemu tu ya kwanza kuhusiana na amri, lakini hawajapata ufunuo Bwana, hawajatambua, hawajashuka chini Bwana, wakasikiza watumishi wengine na wakakuomba Bwana, alafu kwa neema na rehema ukawaonyesha zaidi kuhusiana na amri zako Bwana. Mungu, tunapoangalia hizi kazi za amri kuanzia ya kwanza hadi 4, na najua Mungu utazidi kutupatia mafunuo zaidi na zaidi. Naomba Bwana ukanene nasi. Wacha Roho wako Mtakatifu Bwana akashuhudie kazi hii. Wacha Roho Mtakatifu Bwana akaonekane Bwana. Wacha kwa jina la Kristo na mamlaka uliyoweka ndani ya Kristo yakapate kushiriki neno lako, kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba hata tukisadiki. Amina.
Amina.
Asante. So kazi ya amri watu wengi wamekuwa wakitambua, sisi tukiwa mmoja wao. Kazi moja ya amri ama ya sheria. Kwanza kabisa, kabla tuendelee zaidi, mwanadamu anafaa atambue maandiko yakiongea kuhusiana na sheria. Biblia ikisema kuhusiana na sheria, Mungu amaanishi tu zile sheria zilizopitwa na wakati. Akisema pia kuhusiana na sheria, anamaanisha zile amri 10 pia. So ninaposoma Biblia nikiona sheria, nijue Mungu anamaanisha vitu viwili. Cha kwanza, ile sheria ya kuchinja wanyama alafu dhambi kusamehewa. Zile sheria za Musa zinaitwa ceremonial laws. Na pia Mungu akiongea kuhusiana na sheria ambayo ni law, pia ndani yake anaongea pia kuhusiana na zile amri 10 alizozipeana. So watu wengi wamekuwa wakichanganyikiwa, wakiona Kristo ni mwisho wa sheria. Sasa mimi siko kwa sheria. Hawatambui kwamba Mungu akisema sheria anamaanisha kuna zile sheria za kuchinja ili dhambi kusamehewa, na kuna sheria ambayo Mungu anaiweka katika moyo wa mwanadamu. So mwanadamu anachanganyikiwa, anasema si Kristo ni mwisho wa sheria, mimi siko chini ya amri 10 za Mungu. Hatambui kwamba Mungu akiendelea pia kuongea kuhusiana na sheria ni kwamba pia anamaanisha hizo amri 10. So acha tuangalie kitabu cha Yakobo, inaika wazi hili. Acha tuangalie kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 10 na 11.
Yakobo 2 mstari wake ni wa 10 na wa 11. Maana mtu awaye yote
Maana mtu awaye yote
atakayeshika sheria yote
atakayeshika sheria yote,
ila akajikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika neno moja,
amekosa juu ya yote.
Mungu anasema huyu mtu amekosa, amekosa juu ya yote. Mstari wa 11, kwa maana
Kwa maana yeye aliyesema usizini,
yeye aliyesema usizini. Mpaka hapo anasema mstari wa 10, Yakobo anaongelea kuhusiana sheria. Mstari wa 11 anaongea kuhusu yeye Mungu amesema usizini. So hilo ni amri. Hilo ni ile amri ya Mungu. Amri ya 7 ni usizini. So mstari wa 10 anaongea kuhusiana na sheria ya Mungu. Mstari wa 11 anasema usizini. Usizini iko wapi? Haiko katika zile sheria za ceremonial laws, sheria za sherehe, sheria za kuchinja. Usizini iko katika zile amri 10 za Bwana. So mtapokuwa naona sheria, yafaa nijue Kristo ni mwisho wa sheria. Sheria gani hii inaongelewa? Hii ni ile sheria ya kuchinja, kwamba hakuna mnyama mwingine atachinjwa, maanake Kristo ashachinjwa. Hiyo sheria ya kuchinjwa, ceremonial laws, imewekwa kando, lakini kuna sheria nyingine hapa Mungu anasema.
Anasema sheria ya Bwana, sheria ya Mungu inasema usizini. Endelea.
Anasema usizini, pia alisema usiue.
Pia alisema usiue. Usiue iko katika zile amri 10 za Mungu. Usiue iko katika amri 10 za Mungu. Ni amri ya 6. Mwanadamu anaambiwa usiue. Endelea.
Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Anaongea tena kuhusiana na umeivunja sheria. So ametaja amri, ametaja vipengele vya amri, usizini, usiue. Alafu anasema ukikaa katika hizi zote kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, kupitia Kristo, kwa wale ambao zimeandikwa ndani ya mioyo yao na hata katika maini zao, wako na uwezo wa kutembea katika hizo. Si wao wanatembea, lakini ni Kristo anatembea. Sasa anaeleza kwamba yoyote atakayevunja usizini, yoyote atakayevunja usiue, yoyote atakayevunja usiibe, ameivunja sheria. Angalia Warumi. So mtu asitatizike, nisitatizike. Mungu akiongea kuhusiana na sheria, inafaa mawazo yangu yafunguke. Warumi 13 yafunguke, nijue ni sheria gani hapa inaongelewa. Maanake amri 10 pia zinaitwa sheria. Warumi 13 mstari wake ni wa 8, anza 8 tafadhali.
Warumi 13 mstari wake ni wa 8. Msiwiwe na mtu chochote
Naam.
isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria.
Endelea.
9. Maana kule kusema usizini,
Maana kule kusema usizini, mstari wa 8 ameongea kuhusiana na sheria, tupendane. Yule anaishi katika pendo ameitimiza sheria. Alafu anasema usizini. Usizini ni katika zile amri 10 za Mungu alizotupatia. Usizini.
usiue,
Usiue iko pia pale pale katika zile amri za Mungu.
usiibe,
Usiibe iko katika amri za Mungu.
usitamani,
Usitamani iko katika amri za Mungu.
na ikiwa amri nyingine yoyote
Na ikiwa amri, anafunguka sasa, anasema ikiwa amri nyingine yoyote
inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. So natumai mpaka hapo kwa uwezo wa Mungu hakuna shaka yoyote kwamba si kila mahali nitaona sheria inamaanisha sheria zile za ceremonial law, zile za kuchinja. Na pia si kila mahali nitaona sheria inamaanisha amri 10. So nikiona sheria lazima niangalie tena zaidi katika undani. Manake sheria, Mungu akiongea kuhusiana na sheria anaongea kuhusiana na zile ceremonial laws za kuchinja ili tusamehe dhambi, na pia akisema sheria anaongea pia kuhusiana na amri zake 10. Tumeelewa? So usichanganyikiwe kusema maandiko yanasema hatuko chini ya sheria. Ni sheria gani? Maanake Mungu akiongea kuhusiana na sheria anaongea kuhusiana na sheria mbili hapa. So ni sheria gani hauko? Kama ni ya kuchinja, umemwamini Kristo na hizi sheria za rohoni zimeandikwa kwa moyo wako. So hauko kwa sheria za kuchinja, lakini uko kwa sheria za amri 10 za Mungu. Hizi hazitawahi kupitwa na wakati. So kusema kana Kristo ni mwisho wa sheria, ni zile za kuchinja. Lakini usizini, Mungu anakuambia usizini. Usiwe na miungu mingine, Mungu anakuambia usiwe na miungu mingine. Usiibe, anakuambia usiibe. Usilitaje jina lake bure, anamaanisha usilitaje bure. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase, maana ni Sabato ya Bwana. Mungu anamaanisha hivyo. So hizi ndio pia zinaitwa sheria na amri zinaendelea. So naamini hiyo sehemu iko sawa. So acha tuangalie kazi ya kwanza ya sheria, ambao watu wengi sisi pia tukiwa wamoja wao ilikuwa tunajua tu kazi moja ya sheria, na hii inakufunga. Shetani atakuingiza jehanamu utake usitake, tena haraka sana, kama hautatambua kwamba katika sheria ya Bwana si sheria moja ambayo ni ile kwamba siko Ya kuchinja, Yesu ashalipia deni, mimi siko chini ya sheria. Utaendelea kuzini ukisema nimeokoka, utaendelea kudanganya ukisema niko chini ya neema, utaendelea kuwa na miungu mengine ukisema uko chini ya neema. Ni kwa sababu haujaelewa kuhusiana na kazi za sheria. Umeelewa kipengele kimoja na hutaki kuendelea. Shetani anakuzuia hapo, anakuambia elewa tu sheria ya Bwana kupitia hiki kipengele kimoja. Ni kazi gani ya kwanza? Kazi ya sheria ya kwanza ni kumwonyesha mwanadamu dhambi. Sheria inatuonyesha dhambi. Acha tuangalie Warumi. Warumi 3 mstari wake ni wa 20. Hii ni kazi ya sheria ya kwanza.
Warumi 3 mstari wake ni wa 20. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Yeah, Mungu anasema kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. So nitatambuaje dhambi? Lazima sheria isimamishwe ndio nitambue dhambi. Oh, usizini. Nilijuaje usizini? Ni kwa sababu Mungu alisema usizini. Sasa lile neno la Mungu ambalo ni sheria ya Mungu, ambayo ni amri ya Mungu, ni ikisomwa moyo wangu waona dhambi ya zinaa. So sheria kazi ya kwanza ni kuonyesha dhambi. Tunaweza angalia pia Warumi 7:7 ni kuonyesha dhambi. Bado tuko katika kazi ya kwanza ya sheria. Warumi 7 mstari wake ni wa 7.
Warumi 7 mstari wake ni wa 7.
Naam.
Tusemeje basi?
Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Torati, sheria ni dhambi?
Hasha!
La hasha.
Lakini
Lakini
ungelitambua dhambi ila kwa sheria,
singetambua dhambi ila kwa sheria.
kwa kuwa
Kwa kuwa
aliyejua aijua
waweza ianza yote polepole.
Warumi 7 mstari wake wa 7.
Naam.
Tusemeje basi?
Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Torati ni dhambi?
La hasha!
La hasha.
Lakini
Lakini
singelitambua dhambi
singetambua dhambi ila kwa sheria.
ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua
Kwa kuwa singelijua
kutamani kama torati isingalisema
kutamani kama torati isingelisema
usitamani.
usitamani. Rejelea tena Warumi 7:7.
Warumi 7:7. Tusemeje basi?
Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Torati ni dhambi?
Hasha!
Akisema torati anamaanisha sheria. Biblia ya Kimombo inasema law. Endelea.
Walakini singelitambua dhambi
Walakini nisingelitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singelijua kutamani
ila kwa sheria, kwa kuwa singelijua kutamani kama torati isingalisema
kama torati isingelisema usitamani.
usitamani.
So tunaona sheria inanifanya nitambue dhambi. Nisingelijua kutamani ni dhambi kama sheria haingeniambia nisitamani. Hivi ndio anamaanisha usitamani. Nilijuaje usitamani ni dhambi? Naambiwa ni kwa sababu iliandikwa kwa sheria. So sheria inanifanya niweze kuitambua dhambi. Bado tuko katika kazi ya kwanza ya sheria. Ukiangalia hata Warumi, sheria pia imekuja ili kinywa cha mwanadamu kifungwe. Sheria imekuja ili kinywa cha mwanadamu kifungwe. Ukiangalia Warumi 3 mstari wa 19. Sheria ilikuja ili kinywa cha mwanadamu kifungwe. Kinywa changu ili kifungwe, Mungu alileta sheria. Nisingelijua kutamani ni dhambi kama sheria haingeniambia usitamani. So sheria imenipatia ufunuo wa kutambua dhambi. Nisingelijua kuzini ni dhambi. Sheria iliniambia usizini. Iliponiambia usizini ndio nikatambua, kwa sababu nimekuwa nikizini, nimetenda dhambi, nimeasi dhidi ya amri ya Mungu.
Warumi 3 mstari wake ni wa 19.
Warumi 3
Mstari wake ni wa 19.
Mstari wake ni wa 19.
Basi twajua ya kuwa
Basi twajua ya kuwa
mambo yote yanenayo Torati
mambo yote yanenayo Torati
huyanena kwa walio chini ya sheria,
huyanena kwa walio chini ya sheria, ili kila kinywa kifumbwe na
ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Rejelea tena hiyo sentensi. Shetani huwa anajaribu sana kuweka watu nje ya hili neno. Wanasema mimi siko chini ya sheria, sheria imepewa watu fulani ambao wako chini, lakini ukimalizia huu mstari inasema ulimwengu mzima ufungwe kinywa. Hauwezi sema sheria ni ya Waisraeli peke yake. Mungu anasema wale walio chini ya sheria, halafu mtu anasema mimi siko chini ya sheria. Chini ya sheria ni hauko chini ya neno la Bwana. Hauko na uhuru wa kuzini, hauko na uhuru wa kuua, hauko na uhuru wa kuchukua bibia wenyewe, hauko na uhuru wa kutamani, haujawekwa huru uibe, ulitaji jina la Mungu bure. So watu wengi, Wakristo wengi wanapotezwa na shetani wakiwa nao msemo kwamba hilo andiko linaongea kuhusiana na wale wako chini ya sheria, lakini hausomi chini, nasema ulimwengu. Ulimwengu inamaanisha hata watu wa mataifa. Ulimwengu inamaanisha ulimwengu mzima, akiwemo Mwisraeli, Myahudi, Myunani, mtu wa mataifa. Ulimwengu mzima vinywa vyao vifungwe.
Warumi 3 mstari wake ni wa 19.
Warumi 3:19.
Basi twajua ya kuwa mambo yote yanenayo Torati
Basi twajua ya kuwa mambo yote yanenayo Torati
huyanena kwa hao walio chini ya sheria,
huyanena mpaka hapo, huyanena kwa wao walio chini ya sheria. Usijitoe hapo, endelea.
ili kila kinywa
Anasema ili kila kinywa kifungwe na ulimwengu mzima, na ulimwengu wote,
kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
ulimwengu wote uwe chini, ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Mungu akisema ulimwengu anamaanisha hata watu wa mataifa. So ni kwa nini sheria Mungu ametupatia? Kazi za kwanza tunazidi kuangalia ni ituonyeshe dhambi, vinywa vyetu vifungwe. Singetambua dhambi kama sheria haingeniambia nisizini. Ukiangalia pia Warumi hapo hapo 7 mstari wa 9, sheria dhambi iliyojificha ndani ya mioyo yetu. Dhambi ya Adam imejificha ndani ya mioyo yetu. So kazi ya sheria ni kuileta hai ile dhambi imefichwa kwa moyo ndani kabisa, ambao mwanadamu moyo wake ni mdanganyifu, waweza mdanganya yuko sawa. So sheria kazi yake ni kuchimbua, ni kutoa ile dhambi imefichwa kwa moyo kuileta juu.
Warumi 7 mstari wake ni wa 9.
Naam.
Nami nalikuwa na hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri,
Naam. Ilipokuja ile amri, sheria ilipokuja ile amri,
dhambi ilihusika, dhambi iliuika,
dhambi ilihuisha,
inaandikwa iliuika.
ilihuika. Kuhuika ni sawa na kuhuishwa, ni kitu ambacho kimekufa kinaletwa hai. Sawa sawa. Biblia ya Kizungu inasema revive. Revive ni kama mwenye dhambi ahubiriwe Injili, alafu apate toba, dhambi zake ziondoke, apewe imani, alafu Roho Mtakatifu aekwe ndani. Mwenye dhambi aliyekufa kwa dhambi sasa amefufuliwa, amefufuliwa, sasa yuko hai kwa haki. So maandiko yanasema kazi ya sheria pia ni kufufua ile dhambi ambayo imejificha katika mioyo yetu, inaifufua. Sheria inaileta wazi, inaifufua, inairevive, inairevive. Ndio maana hakutakuwa na revival kama sheria haijahubiriwa ipasavyo. Sheria ikihubiriwa, watu wataona dhambi zao kwa ukamilifu, watatambua dhambi zao kwa ukamilifu. Sheria itarevive, italeta dhambi zote nje. Halafu mwanadamu atahuzunika, kinywa chake kitafungwa, halafu atakuwa chini ya hukumu ya Mungu akilia neema, neema, neema. Na hapo sasa Mungu atafanya nini? Mungu anamuondolea dhambi zake. Anapozuia kiungu toba na anamuondolea dhambi zake, anampa imani, anaweka Roho Mtakatifu kwake. Yule mwenye dhambi anaamshwa. Nini imeleta haya yote mpaka huyu mwenye dhambi akaokoka? Ametambua dhambi zake. Nini imefanya dhambi zake zifunuliwe, ziletwe hai, ziletwe hai? Ni sheria. Imalizie
Warumi 7 mstari wake Ni wa 9. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria,
Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi iliuika, nami nikafa.
ila ilipokuja ile amri, dhambi iliuika, nami nikafa.
So kazi ya sheria ni kuleta wazi dhambi iliyokufa ndani ya mioyo yetu ambayo imefichika, inaileta wazi. Yaani ni sawa na Lazaro alipokuwa amekufa, Yesu alipoenda, Lazaro alitolewa akafufuliwa. So kazi ya sheria ni kufufua dhambi iliyojificha ndani ya mioyo yetu, inaifufua, inaonekana. Na ukiangalia pia kazi nyingine ya sheria, Warumi 4 mstari wa 15. So hii bado ni ile sehemu ya kwanza ya kazi ya sheria. Tukiangalia kitabu cha Warumi pia 4 mstari ni wa 15, sheria huwasha hasira ya Bwana. Sheria huwasha hasira ya Bwana. Kazi ya sheria ni kutuonyesha kwamba sisi tuko chini ya hasira ya Bwana. Sisi ni vyombo vya hasira ya Bwana kwa sababu tumeishi tukitenda dhambi na Mungu ni moto ulao. So tuko chini ya hasira na ghadhabu ya Mungu ambaye ni moto ulao. So inatuonyesha. Naweza soma
Warumi 4 mstari wake ni wa 15.
Warumi 4 mstari wake ni wa 15.
Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira,
Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira.
maana pasipokuwapo sheria hapana kosa.
Maana pasipo kuweko sheria hapana kosa. Maandiko yanasema sheria hufanya hasira. Mtajuaje niko chini ya hasira ya Bwana? Mtu hawezi kuokoka kama hajaona kwamba yeye ni mtenda dhambi, hajaona kwamba yeye yuko chini ya ghadhabu, chini ya hasira ya Bwana. Hawezi kuokoka. Hawezi kusukumwa na chochote kile, hata Roho Mtakatifu akimsukuma, huyu mtu bado hajaona. So inagharimu sheria imuonyeshe huyo mtu kwamba wewe ni chombo cha hasira ya Bwana kwa sababu ya hizi dhambi umezitenda, hii dhambi umeirithi kutoka kwa damu, wewe ni chombo cha hasira ya Bwana. Wewe mahali kwako ni katika ziwa la moto. So hiyo yote ni kazi ya kwanza sasa ya sheria. So tukiangalia baada ya huyu mtu sasa kutambua dhambi, baada ya mtu kushuka chini kuanza kukiri makosa yake, hapa tuwe makini. Baada ya sheria kunaonyesha dhambi, moyo huwa unavunjika, moyo unapondeka. Huyo mtu anakuwa anakiri dhambi zake sasa, anaanza kuzisema mbele za Mungu, na anapokuwa kadri anaendelea kuzikiri, Mungu anazidi kumkumbusha dhambi nyingi. Mungu anampatia huzuni ya kiungu. Hatutasoma Wakorintho wa pili 7 mstari wa 10. Mungu anampa huzuni ya kiungu. Hii huzuni ya kiungu ni katika majuto yale maisha machafu ameyaishi akiwa katika hii huzuni ya kiungu. Hii huzuni ya kiungu kazi yake ni kutengeza, inatengeza toba, inamgeuza maindi yake, mawazo yake, moyo wake na matendo yake kutoka kwa yale matendo machafu ambayo amekuwa akiishi katika maisha yake yote. Hii huzuni inamgeuza, akigeuka, hii inaitwa toba. Na akitubu na akiendelea, matunda kwamba huyu mtu amegeuka kutoka kwa uovu wake yanaletwa wazi. Ukiendelea kusikiza neno, akiendelea kuja kwa mikutano, mpendo, unaendeleaje? Mungu ananisaidia. Unaendelea kuiba, Mungu ananisaidia. Hayo nimeyawacha. Hapa nimeacha. Siku hizi simdanganyi mke wangu. Hii mambo ya pornografia nimefuta. Mungu anamvuta huyu mtu, hii nafsi kwa Yesu Kristo, anaivuta. Mwisho Mungu anampatia imani ya Kristo. Wagalatia 2 mstari wa 16. Alafu huyu mtu akipokea ile imani, dhambi yake inaondolewa. Mungu anampatia Roho Mtakatifu, alafu anaandika sheria zake, yani amri zake 10 anaandika katika maindi yake, fikra zake, akili yake na kwa moyo wake. Huyu mtu anadhihirisha imani kwa ubatizo wa maji mengi, alafu anakuwa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So hiyo inafaa uelewe. Lakini kuna kazi nyingine ya sheria ambao itamuonyesha huyo mtu. Baada ya kutambua dhambi, sheria huwa inamuongoza huyo mtu kwa sadaka. Sheria inamuongoza huyo mtu kwa sadaka. Ukishatambua dhambi zako, ushajiona chini ya hasira ya Bwana, sheria inafanya nini? Sheria inasimama pale pale tena kukutuma kwa mwanakondoo. Acha tuangalie kitabu cha Waibrania 9:22. Hii ni kazi ya sheria. Waibrania 9:22. Baada ya kutambua dhambi, baada ya Huzunika. Sheria inaniongoza wapi? Ino ni kazi ya pili ya sheria, step 2 ya sheria. Hatua ya pili ya kazi za sheria ni kutuongoza katika damu baada ya kutuonesha makosa.
Waebrania 9 mstari wake ni wa 22.
Tafadhali.
Na katika Torati
Na katika Torati
karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
na pasipo kumwaga damu
na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
hakuna ondoleo.
So sheria ishakuonyesha dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Sheria ishakuonyesha wewe ukifa unaingia jehanamu kwa sababu uko chini ya hasira ya Bwana. Sasa niko hapo. Nifanye nini? Sheria inakuja baada ya kuhubiriwa utubu, sheria inakuonyesha sasa hizi dhambi zako zote, kila kitu lazima kisafishwe na nini? Na damu. Sheria inakutuma kwa damu. Sheria inakutuma kwa damu. Sheria inanituma kwa damu. Umeelewa? Rejelea tena Waibrania.
Waebrania 9 mstari wake ni wa 22.
Naam.
Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
Na katika Torati karibu vitu vyote, sheria inasema vitu vyote. Nimeona uchafu wangu, nimeona dhambi zangu, sheria inaniambia hivi vitu vyote lazima vitakaswe, visafishwe kwa damu,
na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. So hii sheria ambayo watu wanaiweka mbali, ambayo inanionyesha dhambi, alafu inaonyesha ni tubu, nikiri, alafu hii sheria inanipeleka kwa damu ya Yesu Kristo, niondolewe dhambi, ndio naiweka kando. Watu wataokoka vipi? Ina maana watu watapewa wokovu wa uongo, lakini sio wokovu wa kibibilia. Umeokoka unazini, umeokoka unatukana, ni kwa sababu gani? Sheria ya Bwana hukuwahi kukutana nayo. Hizi kazi nne za sheria za Bwana hazijafanya lolote kwa moyo wako. Ndio unakuta kuna neema inatengezwa na Ibilisi. Mimi niko chini ya neema, umetoka kuzini, siko chini ya sheria. Pana. Pana. So kazi ya sheria ni kutuongoza katika damu. Ukiangalia Warumi, samahani, Waebrania 10, Waebrania 10, ukiangalia mstari wa 8.
Waebrania 10 mstari wake ni wa 8. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka,
Yes. Dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi. Mungu hakutaka hizi sadaka, wala hakupendezwa na hizi sadaka.
wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamriwa, kama ilivyoamuru Torati.
Yes, kama ilivyoamuru Torati. So Torati inaamuru kwamba sadaka za dhambi zitolewe. Torati inaamuru kwamba sadaka za dhambi zitolewe. Licha ya kuwa hizi sadaka zilikuwa mbuzi, Mungu alikuwa hapendezwi na mbuzi. So Mungu alipopendezwa na mwanaye akamtoa mwanaye. Mungu anapendezwa na hii sheria ambayo inasema Yesu atolewe ili ulimwengu kupitia huyu kondoo utakaswe dhambi yao watakaotubu na kuamini Injili. So kazi ya sheria ilikuwa ni nini? Sheria inazidi kusema kwamba sadaka zitolewe, dhabihu zitolewe katika mtu yote ambaye ametenda dhambi. Sheria inatuongoza kwa dhabihu ya dhambi. Vile kama sheria tumesoma inatuongoza kwa damu. Inasema Torati inataka kila kitu kisafishwe kwa damu, na pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo. So kazi ya sheria inatuongoza kuondolewa dhambi kupitia kuamini damu ya Yesu Kristo. Kazi ya sheria inatuongoza kwa mwanakondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, kwa sababu sheria inasema ukitenda dhambi kondoo atolewe. Licha kuwa Mungu anaongea kuhusiana, hakupendezwa na sadaka za Agano la Kale kwa sababu zilikuwa ziondoi dhambi, dhambi ilikuwa inabaki kwa kumbukumbu, lakini sheria bado inasema ulimwengu umetenda dhambi Mungu. So sadaka itolewe. Mungu anatafuta sadaka nzuri ya Yesu Kristo, inatolewa. Nini imesema huyu mwanakondoo wa Mungu atolewe? Ni sheria, ni sheria. So kazi ya pili ya sheria ni kutuongoza katika dhabihu ya dhambi ambayo inatuongoza kwa mwanakondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye kupitia yeye, kupitia toba na imani kwa damu yake, mwanadamu anapata wokovu.
Kazi ya sheria pia ni inatuongoza kwa damu ya Yesu Kristo. So tunapotambua kazi ya kwanza ya sheria inatuonesha dhambi na kupatia ufahamu wa dhambi tunapokiri na kutubu. Kazi ya pili ya sheria inatuongoza kwa mwanakondoo ambaye ni Kristo Yesu, alafu inatuongoza pia kwa damu yake ilimwagika ili dhambi zetu zitakaswe. Hiyo iko wazi katika Mathayo 26:28 kwamba hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kazi ya sheria ni kutuongoza huko. So naamini kwa uwezo wa Mungu mpaka hapo tumeangalia kazi mbili za sheria. So acha sasa tuangalie kazi ya tatu ya sheria. Tuangalie kazi ya tatu ya sheria. Tuangalie kitabu cha Zaburi 19. Tutasoma Biblia ya Kimombo na pia tutasoma Biblia ya Kiswahili. So tuangalie Warumi 19, tunaangalia kazi ya tatu ya sheria. Samahani, Zaburi 19, Zaburi 19 mstari wake ni wa 7.
Zaburi 19 mstari wake ni wa 7.
Naam.
Soma kwa Kiswahili. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
Rejelea tena.
Zaburi 19 mstari wake ni wa 7.
Naam.
Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Sheria ya Bwana ni kamilifu, burudisha nafsi.
Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
Yeah, asante, Mungu akubariki. Nitasoma hii Biblia ya Kiswahili toleo tofauti. Zaburi 19 mstari wake ni wa 7. Sheria ya Bwana ni kamilifu, zikihuisha nafsi. Shuhuda za Bwana ni za kukamilika, zikimpa mjinga hekima. Sheria ya Bwana ni kamilifu, zikihuisha nafsi. So kazi ya sheria inahuisha nafsi. Sheria kazi yake ni nafsi iliyokufa kwa dhambi, nafsi iliyokufa kwa dhambi, mwenye dhambi aliyekufa. Sheria kazi yake ni kuleta uhai, kuleta uhai kwa hiyo nafsi kulingana na maandiko. Waweza rejelea mara mwisho.
Zaburi 19 mstari wake ni wa 7.
Zaburi 19 mstari wake ni wa 7.
Sheria ya Bwana ni kamilifu,
Sheria ya Bwana ni kamilifu.
zikiuisha nafsi.
Kuuisha ni nafsi iliyokufa inapuliziwa pumzi alafu inafufuliwa. So kazi ya sheria ni nafsi iliyokufa inaipulizia. Wakati Mungu anaandika anapeana Roho Mtakatifu na anaandika amri zake kwa kidole cha mwanadamu. Mkono wa Mungu ulio na nguvu unapodara, kidole chake kinapodara moyo wa mtu aliyesikiza Injili akatubu na akamwamini Yesu, Mungu akiandika kwa moyo wake, ule moyo uliokufa unauishwa kwa kupewa Roho Mtakatifu, yes, na pia kwa kuguswa na kidole cha Mungu.
Shuhuda za Bwana ni za kuaminika,
Shuhuda za Bwana ni za kuaminika,
zikimpa mjinga hekima.
zikimpa mjinga hekima. Watu ukiangalia hizi ni nio mbili. Mara kwanza tumesoma katika Warumi 7:9, sheria inahuisha dhambi, dhambi inaletwa juu ionekane, revival. Sheria inaleta revival ya dhambi. Halafu pia tunaona baadaye, baada ya kazi zingine za sheria, tunaona hii sheria hiyo hiyo inaleta revival ya nafsi, yani inafufua nafsi. Sheria ni neno la Bwana. So natumai pia tukiangalia kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 18. Hii ni kazi moja wapo ya sheria. Mungu alichukua zile amri 10 ameziandika kwa vibao na kidole chake.
Kwa hilo ni agano la kale, mwanakondoo alichinjwa, mbuzi walichinjwa. So kukawa na agano la kale kupitia Mungu kuandika na kidole chake katika vibao vya mawe, akaita hili agano la kale. Mungu ameandika kwa vibao vya mawe, alafu mwanakondoo amechinjwa ama mwanambuzi amechinjwa. Lakini ukiangalia kwa agano jipya Mungu anaandika kwa moyo wa mwanadamu. So si vibao tena, ni moyo wa mwanadamu. Alafu si kondoo mwanadamu anatoa ama mbuzi, ni Mungu mwenyewe anatoa kondoo ambaye ni Yesu Kristo. So hili anaita agano jipya. Naweza angalia Kutoka 31 mstari wake ni wa 18.
Kutoka 31 mstari wake ni wa 18. Bwana alipomaliza kusema na Moses juu ya mlima Sinai, Mungu akampa vibao viwili vya ushuhuda vya mawe vilivyoandikwa kwa kidole cha Mungu.
Rejelea tena tafadhali.
Bwana alipomaliza kusema na Musa
Bwana alipomaliza kusema na Musa juu ya mlima Sinai,
juu ya mlima Sinai, Mungu akampa vibao viwili vya ushuhuda
Mungu akampa Musa vibao viwili vya ushuhuda
vya mawe vilivyoandikwa kwa kidole cha Mungu.
vya mawe vilivyoandikwa kwa kidole cha Mungu. So tunaangalia agano la kale, Mungu alikuwa anaandika kwa vibao vya mawe, lakini kwa agano jipya Mungu anasema nitafanya na wao agano jipya. Agano jipya ni wakati Mungu anamtoa Kristo, watu wanaona dhambi zao, vinywa vyao vinafungwa, sheria inawaongoza kwa toba, inaongoza kwa kuamini damu, watakaswe na damu, alafu sheria inauisha nafsi zao kwa Mungu kunyorosha mkono wake kwa imani na kugusa mioyo yao na kuandika hiyo amri yake. Huku aliandika kwa mawe ikaitwa agano la kale, lakini kwa New Testament, agano jipya, anaandika kwa mioyo yetu. Waweza rejelea kabla tusonge mbele.
Kutoka 31 mstari wa 18.
Naam.
Bwana alipomaliza kusema na Musa juu ya mlima Sinai,
Bwana alipomaliza kusema na Musa juu ya mlima Sinai, Mungu akampa vibao viwili vya ushuhuda
Mungu akampa vibao viwili vya ushuhuda vya mawe vilivyoandikwa kwa kidole cha Mungu.
vya mawe vilivyoandikwa kwa kidole cha Mungu. So ukirudi kwa agano jipya, Waibrania 10 mstari wake ni wa 16, unaona hii sheria ambayo iliandikwa kwa vibao ndio Mungu anaiandika katika moyo. So mwanadamu asiseme mimi siko chini ya sheria. Unasema nini hapa? Kuna ile iliandikwa kwa mawe na kuna hii inaandikwa kwa moyo. Hauko chini ya sheria kivipi? Ni kwa sababu unataka kuendelea kuzini, unataka kuendelea kuiba, unataka kuendelea kuwa na miungu mingine. Ni kwa sababu moyo wako si mkamilifu mbele za Mungu. Ni kwa sababu haujakutana kamwe na kidole cha Mungu. Waibrania 10 mstari wa 16.
Waebrania 10 mstari wake ni wa 16. Hili ndilo agano nitakalofanya nao baada ya siku hizo, asema Bwana, nitaziweka sheria zangu mioyoni mwao
Mungu anasema nitaziweka sheria zangu mioyoni mwao
na kuziandika katika nia zao.
na kuziandika. Kumbuka aliandika na kidole. Anasema nitaziandika. Yeye ni yule yule jana leo na hata milele. Alipoandika kwa mawe ndio anasema tena nitaziandika katika mioyo, vibao vya mioyo yao. Nitaziandika kwa nia zao, akili zao. Nitaziweka kwa akili zao, nitaziweka kwa mioyo yao.
Waebrania 10 mstari wake wa 16.
Naam.
Hili ndilo agano nitakalolifanya nao
Hili ndilo agano nitakalolifanya nao baada ya siku hizo, asema Bwana,
baada ya siku hizo, asema Bwana, nitaziweka sheria zangu mioyoni mwao
nitaziweka sheria zangu mioyoni mwao
na kuziandika katika nia zao.
na kuziandika, na kuziandika. Chote akiokoka Mungu anaandika sheria zake. Kumbuka sheria ni zile amri 10, anazitoa kwa vibao, anaziandika katika mioyo yetu, anaziandika katika nia zetu. Ukiangalia hata Waibrania 8 mstari wa 10, songa tu nyuma kidogo.
Waebrania 8 mstari wake ni wa 10.
Naam.
Baada ya siku zile, hili ndilo agano nitakalolifanya na nyumba ya Israeli,
Baada ya siku zile Hili ndilo agano nitakalolifanya na nyumba ya Israeli, asema Bwana.
asema Bwana. Nitaweka sheria zangu
Mungu anasema nitaweka, Mungu anasema nitaweka sheria zangu katika nia zao na kuziandika katika mioyo yao.
katika nia zao na kuziandika katika mioyo yao. Nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Unaweza rejelea tena.
Waebrania 8 mstari wake wa 10.
Naam.
Baada ya siku zile, hili ndilo agano nitakalolifanya na nyumba ya Israeli.
Baada ya siku zile, mpaka hapo watu wengi wanafikiria unaona mpendwa anaongea kuhusiana na agano na nyumba ya Israeli. Sisi watu wa mataifa halituhusu. Mtu yoyote akiokoka leo anaitwa mtoto wa Abraham kupitia ile kazi Mungu ameifanya kupitia Kristo. Iko katika Wagalatia, usisome. Iko katika Wagalatia 3 mstari wa 27 mpaka 29. Inasema hakuna Myahudi, hakuna Myunani, hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, kwa sababu wote walio ndani ya Kristo Yesu ni wana wa Abraham, ni watoto wa Abraham sawa sawa na ile ahadi. So hakuna kusema mimi si Mwisraeli. Watu wote wanaookoka kupitia Kristo Yesu wanaitwa watoto wa Abrahamu. Ni sawa na Kristo Yesu anamzalia Abraham watoto kulingana na ile ahadi Mungu alimwambia watoto wako watakuwa wengi kama nyota. Sara alipolemewa akafa, Mungu alipomleta Yesu Kristo, kila siku watu wakiokoka, kila wiki watu wakiokoka wanaitwa watoto wa Abrahamu. Yesu anamzalia watoto wa Abrahamu kwa kiroho kupitia kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Yote ambaye anapata haya yote ndani ya moyo, then anaokolewa na anakuwa mtoto wa Abrahamu. Anaitwa Mwisraeli, ndiyo anaitwa Mwisraeli. Sheria za Bwana zinawekwa ndani yake, ndiyo zinawekwa ndani yake. Waweza rejelea yote mara ya mwisho.
Waebrania 8 mstari wake wa 10. Baada ya siku zile, hili ndilo agano nitakalolifanya na nyumba ya Israeli, asema Bwana.
Baada ya siku zile, hili ndilo agano nitakalolifanya na nyumba ya Israeli, asema Bwana.
Nitaweka sheria zangu katika nia zao
Nitaweka sheria zangu katika nia zao na kuziandika.
na kuziandika katika mioyo yao.
Mungu anasema ataziandika ndani ya mioyo yetu.
Nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Atakuwa Mungu kwetu nao watakuwa watu wangu. Inamaanisha nini? Watu wa Mungu ni akina nani? Watu wengi wanasema mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu. Uko chini ya amri za Mungu? Uko chini ya amri? Watii amri za Mungu, umepewa Roho Mtakatifu ndani akuongoze katika sheria za Bwana. Mimi siko chini ya sheria. Wewe si mtoto wa Mungu na wewe si mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu anasema nitaziandika katika mioyo yao. Alafu Mungu atakuwa Mungu kwetu na ataziandika katika nia zetu, alafu sisi tutakuwa watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ni akina nani? Ni wale ambao amri za Mungu zimeandikwa ndani ya mioyo yao na wako na Roho Mtakatifu anawaongoza katika amri hizo. Kinyume na hiyo, toto wa Ibilisi. Toto wa Ibilisi. Haijalishi hata kama ni ulimwengu mzima utasema mimi siko chini ya amri, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Wakati wa Noa, Mungu hakugeuza kipimo, ulimwengu mzima uliingia jehanamu. Noa aliyosimama kwa neno la Mungu na akaitengeza safina na wakawa watu wanane. Maandiko yanasema Noa alikuwa mtu wa nane katika ile safina. Mungu hakujali idadi, alisoma kila kitu. Mungu hajali idadi. Mungu anamwambia Musa, Musa, nataka nianze taifa na wewe. Hawa Israeli na wasoma na weka jehanamu milimani. Mungu akipenda hizo amri. So Mungu hacheki na amri zake. Mungu anamwambia Musa, Musa, nitawaondoa wale. Mungu anakumbuka wakati wa Noa. Aliondoa ulimwengu mzima akaendelea na Noa. Na alikuwa tayari pia kuondoa Israeli na aendelee na Musa. So hii inafaa inijaze hofu ndani ya moyo kwamba yafaa nienende katika amri za Mungu, na kama sieneni katika amri za Mungu inamaanisha hazijaandikwa katika moyo wangu na wako, na wewe si mtoto wa Mungu, na Mungu si babako, na wewe si mtu wa Mungu, na Mungu hana suluhu, hana chochote na wewe, bado hajakufanyia kazi katika huo moyo. Na watu wengi kanisani wako hivyo. Amri za Mungu wanaziweka kando, neno la Mungu wanaliweka kando, wanatimiza matakwa ya mili yao kwa kutengeza neema kwa majani kama yale ya Adamu na kujifunika, kwa kutengeza dini na kujifunika. Mungu anasema no way. Hizi ndio kazi za amri ambazo zinasomwa kwa Biblia, ni upate toba, utubu dhambi zako, ugeuke, umwamini Kristo, Mungu aziandike kwa moyo, uendelee kuzitii. So Mungu anasema nitakuwa Mungu wao baada ya kuandika amri zake katika mioyo. So pia tukiangalia Warumi 2:15, amri za Mungu zikiwa kwa mioyo. Mungu anazidi kusisitiza zikiwa kwa mioyo, hata watu wa mataifa Ambao hawakupewa hiyo sheria, zikiandikwa kwa mioyo, watatenda matendo kama yale ya sheria na watakuwa chini ya uongozi wa hiyo sheria. Ukiangalia Warumi 5 unaweza anza mstari wa 14 na 15.
Warumi 5,
Warumi
Warumi 2, Warumi 2 mstari wa 14 na 15.
2, samahani. Warumi 2 mstari wa 14. Asante.
Naam, wakati watu wa mataifa ambao hawana sheria
Naam, wakati watu wa mataifa hawana sheria,
wanapofanya kwa asili mambo yatakiwayo na sheria,
watakaofanya kwa asili, kwa mambo yanayotaka kwa sheria,
wao ni sheria kwa nafsi zao wenyewe,
wao ni sheria kwa nafsi zao wenyewe,
hata ingawa hawana sheria.
hata ingawa hawana sheria, lakini wakiwa wanayafanya yale ya sheria. Wanayafanya vipi? Usizini, hawazini kwa uwezo wa Mungu. Usiibe, hawaibi kwa uwezo wa Mungu. Hawana miungu mengine. Endelea.
15.
15.
Wao wanaonyesha kwamba
Wao wanaonyesha kwamba lile linalotakiwa na sheria
lile linalotakiwa na sheria limeandikwa kwenye mioyo yao,
limeandikwa katika mioyo yao,
ambayo ni dhamira zao zikiwashuhudia, nayo mawazo yao yenye kupingana yatawashtaki au kuwatetea.
ambao ni dhamira zao zikiwashuhudia, nayo mawazo yao yenye kupingana yatawashtaki au kuwatetea. Waweza rejelea tena kifungu cha mstari wa 15 tafadhali?
Warumi 2 mstari wa 15.
Warumi 2 mstari wake ni wa 15.
Wao
Wao watu wa mataifa wao
wanaonyesha kwamba lile linalotakiwa na sheria
wanaonyesha kwamba lile linalotakiwa na sheria
limeandikwa kwenye mioyo yao,
limeandikwa. Wanapotenda mambo ya sheria ni ishara ya kwamba yale wanayoyatenda ni yanaambatana na sheria ya Bwana, ni ishara sheria ya Bwana imeandikwa katika mioyo yao, ambao pia dhamira zao zikiwashuhudia, nayo mawazo
ambao pia dhamira zao zikiwashuhudia, nayo mawazo yao wenyewe kupingana yatakawashtaki au kuwatetea.
yao wenyewe. Ya, anza tena mstari wa 14 alafu usome 15 kwa utaratibu.
Asante. Warumi 2 mstari wa 14 na 15. Naam, wakati watu wa mataifa ambao hawana sheria wanapofanywa kwa asili mambo hayo yatakiwayo na sheria, wao ni sheria kwa nafsi zao wenyewe, hata ingawa hawana sheria. 15. Wao wanaonyesha kwamba lile lililoandikwa na sheria limeandikwa kwenye mioyo yao, ambayo pia dhamira zao zikiwashuhudia, nayo mawazo yao yenyewe kupingana yatawashtaki au kuwatetea.
Ya, hiyo naamini umeielewa. Kiangalia pia Wakorintho wa pili 3, Wakorintho wa pili 3, naweza anza mstari wa pili. Wakorintho wa pili. Tunaangalia nini? Tunaangalia hii sheria sasa. Tunaangalia sheria ya rohoni. Tunaangalia sheria ya rohoni. Tunaangalia kazi za sheria. So sheria sasa iko rohoni. Sheria sasa iko rohoni. So sheria inaikuwa rohoni. Kwa nini inaikuwa rohoni? Wakorintho wa pili 3 mstari wa pili.
Wakorintho wa pili 3 mstari wake wa pili. Ninyi wenyewe ndiyo barua yetu
Nyinyi wenyewe ndiyo barua. Barua ni imeandikwa, imechorwa, imeandikwa. Nyinyi ni barua
iliyoandikwa katika mioyo yenu,
iliyoandikwa katika mioyo yenu, iliyoandikwa katika mioyo yetu,
iliyoandikwa katika mioyo yetu, iliyojulikana na kusomwa na kila mtu.
inayojulikana. Nyinyi ni barua inayojulikana na kusomwa na kila mtu.
Tarudia tena Wakorintho wa pili 3 mstari wake wa pili. Ninyi wenyewe ndiyo barua yetu iliyoandikwa katika mioyo yetu,
Nyinyi wenyewe ndiyo barua yetu, barua iliyoandikwa katika mioyo yetu,
inayojulikana na kusomwa na kila mtu.
inayojulikana na kusomwa na kila mtu. Mstari wa 3 anaongea kuhusiana na barua ya rohoni.
Nanyi mwadhihirisha wazi kwamba
Nanyi mnadhihirisha wazi kwamba nyinyi ni barua itokayo kwa Kristo, matokeo ya huduma yetu
ninyi ni barua toka kwa Kristo, matokeo ya huduma yetu ambayo haikuandikwa kwa wino,
ambao haikuandikwa kwa wino, bali iliandikwa kwa Roho wa Mungu aliye hai, si kama vibao vya mawe,
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, bali katika vibao ambavyo ni mioyo ya wanadamu.
bali katika vibao ambao ni mioyo, bali katika vibao ambao ni mioyo ya wanadamu. So hii inaleta wazi zile amri 10 zilizoandikwa kwa vibao zinaandikwa kwa mioyo yetu. So sheria, kazi ya sheria ni inaandikwa kwa mioyo yetu. So nisiseme nilipookoka sikuwa tena chini ya sheria. Unasema nini? Kwa sababu hili agano ni agano jipya, ni barua inaandikiwa watu watakatifu ndani ya kanisa la Wakorintho. Wanaambiwa nyinyi ni barua. Kwa nini ni barua? Nyinyi ni barua ya Kristo. Kwa nini hamujaandikwa kwa wino? Kwa nini? Kumbukeni vile vya vibao. Hamujaandikwa kwa vibao, mumeandikwa katika vibao vya mioyo yenu. Nini iliandikwa kwa vibao vya mioyo yetu? Tumesoma katika Waebrania 10:16, Waebrania 8 mstari wa 10, ni zile amri 10 za Mungu. So hapa inaleta wazi Mungu hatupi sheria zake, anaziweka, anaziandika katika moyo, so zinaendelea. Hii kizazi imechafuka kwa sababu kuna tamaa ndani ya mioyo ya watu, tamaa ya uzinzi. Mtu hajakutana na neno la toba, ana tamaa ya uzinzi. Aliambiwa tu omba, rudia ile ombi nyuma yangu, akaliregelea, lakini hakuna huzuni ya kiungu, hakuna toba, hakukuwa na matunda ya toba, hakukuwa na imani, neno la imani hakuna. Ama kama kulikuwa na neno la imani hakukuwa na toba. Sala ya toba inamaanisha sala ni ombi, toba inamaanisha kugeuka kutoka kwa njia zako mbaya. So unapoombewa sala ya toba, je, umegeuka kwa njia gani mbaya? Sala, maombi, sala, ombi, toba, kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Hii si wokovu. Hilo ni somo tutaliangalia kwa undani kwa uwezo wa Mungu. So alafu mtu anaingia katika wokovu. Uliokoka lini? Nilipokea sala ya toba. Sala ni ombi, toba ni ugeuke kutoka kwa njia zako mbaya. So lile ombi ilikuwa nilikuondoe kwa njia zako mbaya, lakini lile ombi si la wokovu. Ingeitwa sala ya wokovu, kungekuwa na mambo mengine ya kutafutwa hapo, lakini ni sala ya toba. Toba ni kugeuka kwa njia mbaya. So ni umeombewa ugeuke kwa njia mbaya, hujaokoka. So unakuta mtu ameingia katika hiyo, halafu anakuta anazini. Ah, ni aje anazini? Anakuta anaiba. Ah. Alafu anahubiriwa neema, anafarijiwa. Ah, uliokoka wewe. Neema, neema, neema. Anasema oh, niko chini ya neema. Mkihubiri amri za Mungu, anasema siko chini ya amri za Mungu, ni kwa sababu uliokoka kupitia sala ya toba. Sala ambayo ilikuwa ikugeuze kwa njia mbaya, ukaishikilia kama wokovu. No way. Lakini wale ambao wameokoka kweli wana amri za Mungu katika mioyo yao. Kwanza, mfano mzuri ni kanisa la Wakorintho. Wanaandikiwa nyinyi ni barua. Barua haijaandikwa katika mawe, haijaandikwa katika wino, imeandikwa katika roho, katika vibao vya mioyo yenu. Sawa sawa. So mpaka hapo naamini kazi ya sheria ni inayokuwa ndani yetu, inayokuwa ndani ya wale waliokoka. Mfano mzuri katika Wakorintho wa pili 3 mstari wake ni wa 3.
Wakorintho wa pili 3 mstari wake ni wa pili mpaka wa 3.
Ni sawa.
Ninyi wenyewe ndio barua yetu iliyoandikwa katika mioyo yetu, inajulikana na kusomwa na kila mtu. 3. Nanyi mwadhihirisha kwa wazi kwamba ninyi ni barua itokayo kwa Kristo, matokeo ya huduma yetu, ambayo haikuandikwa kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, bali katika vibao ambavyo ni mioyo ya wanadamu.
Yeah, so kazi ya sheria inaandikwa katika mioyo ya wanadamu. So hiyo ni kazi ya tatu ya sheria. Tumeona ina revive soul, inauisha. Inauishaje? Kwa Mungu akigusa mioyo yetu na mkono wake, akiandika amri zake, mioyo yetu inauishwa. So sheria si ya kuondolewa, Tukiangalia sasa kazi ya nne ya sheria, baada ya sheria kuandikwa katika mioyo yetu. Tunaangalia kazi ya nne ya sheria, baada ya sheria kuandikwa katika mioyo yetu. Ino sheria ikiandikwa katika mioyo yetu, Mungu anatupatia Roho Mtakatifu. Anatupatia Roho wake ili Roho wake atuongoze katika yale maandishi ama ile barua imeandikwa katika mioyo yetu. So nitarejelea tu kwa haraka kabla tusome kitabu. Tumeangalia sheria, kazi ya kwanza ya sheria ni kutuonyesha dhambi na kutufahamisha dhambi, alafu inatuongoza kwa toba na damu ya Yesu Kristo, inatuongoza kwa mwanakondoo. Hii ni kazi ya pili, inatuongoza kwa mwanakondoo. Kazi ya tatu, inapoandikwa katika mioyo yetu huwa inahuishwa mioyo yetu. Angao pia hiyo kazi ya tatu ni sheria inaikuwa ndani ya mioyo yetu, inaandikwa ndani. Na kazi ya nne sasa, sheria ikishaandikwa ndani, Mungu anatupatia roho yake. Roho wake anamweka ndani yetu ili atuongoze katika hizo amri alizoziandika katika mioyo yetu. So sisi tutakuwa ni maandishi katika mioyo na mawazo, alafu Mungu ametupatia roho. Roho wake ndo anatuongoza. Mili yetu inakuwa kama puppet. Inakuwa kama puppet. Imeandikwa, roho anasoma usizini. Zinaa ikija kama temptation, jaribio, roho ananikumbusha, alafu ananipatia nguvu, nageuka kutoka kwa zinaa. Ikumbuke siku ya Sabato. Oh, leo sifai kufanya kazi. Roho anakuongoza katika hivyo. Unaweza kusoma sasa Ezekieli 36, unaweza anza mstari wa 26, lakini shabaha zaidi ambayo tunaiangalia iko katika mstari wa 27.
Ezekiel 36 26 mpaka 27.
Ezekieli,
36 mstari wake wa 26 mpaka mstari wa 27.
tafadhali.
Nitaanza na wa 26. Nitawapa moyo mpya
Mungu anasema nitawapa moyo mpya
na kuweka roho mpya ndani yenu.
na kuweka roho mpya ndani yenu.
Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe
Mungu anasema ataondoa ndani yetu, atauondoa moyo wa jiwe
na kuwapa moyo wa nyama.
na kutupatia moyo wa nyama.
27.
27.
Nami nitaweka roho yangu ndani yenu.
Mungu anasema, rejelea tena.
Nami nitaweka roho yangu ndani yenu
Mungu anasema nami nitaweka roho yangu ndani yenu
na kuwafanya ninyi mfuate amri zangu
na kuwafanya nyinyi mufate amri zangu
na kuwafanya kuwa
na kuwafanya kuwa
waangalifu kuzishika sheria zangu.
waangalifu kuzishika sheria za Bwana. So Mungu anasema, rejelea tena 27 tafadhali.
Ezekiel 36 mstari wake wa 27.
Naam.
Nami nitaweka roho yangu ndani yenu
Mungu anasema ataiweka roho yake ndani yetu.
na kuwafanya ninyi mfuate amri zangu na kuwafanya kuwa waangalifu kuzishika sheria zangu.
Nenda hatua kwa hatua. Ezekieli 20 Ezekieli 30.
6:27.
Naam.
Nami nitaweka roho yangu ndani yenu
Mungu anasema ataiweka roho yake ndani yetu
na kuwafanya ninyi mfuate amri zangu
na kutufanya. Mungu atatufanya sisi tufate amri zake
na kuwafanya kuwa waangalifu kuzishika sheria zangu.
na kutufanya kupitia roho wake tuwe waangalifu wa kuzishika sheria zake. Mungu anasema hivyo. So kazi ya roho wa Mungu ndani yetu ni, anasema nitawapa roho, ili huyo roho sasa atawafanya muzishike amri zangu. So kazi ya roho baada ya amri kuandikwa ndani, Mungu anatupatia roho ili huyu roho wa Mungu ndani yetu atuongoze katika amri za Mungu, ambao ni zile amri zake alizozipeana amri 10 katika mioyo yetu. So ukiangalia hizi huyu roho aliye ndani yetu akiwa anaeka hizi amri za Mungu kupitia mili yetu, tunaweza kumzima? Ndio, tunaweza kumzima. Daudi alikuwa na roho wa Mungu. Roho wa Mungu alikuwa anamuongoza asizini na Bathsheba. Mwisho wa siku alimzima roho, akamchukua Bathsheba akalala naye. Alimzima baada ya kujulishwa, akahuzunika, akakuwa na huzuni mwingi ya kiungu na akatubu na akageuka na hakuanguka tena kwa uwezo wa Mungu. Na pia si lazima uanguke kwa hali kama hiyo. Elija kuanguka kwa hiyo, Yusufu hakuanguka kwa hiyo. Alikuwa na roho wa Mungu, ndio alikuwa na roho wa Mungu, So si lazima tumtii huyu Roho, atatuongoza kwa amri za Mungu. Tusimzime, tusimuhuzunishe, na tutatembea katika amri za Mungu. Wakristo ambao amri za Mungu zimeandikwa na wako na Roho Mtakatifu, wanapoanguka ni kwa sababu kabla waanguke walimzima Roho. So kabla wazini walimzima Roho. Kabla wazini waibe walimuhuzunisha Roho. Unamuhuzunisha, unamuhuzunisha kwanza. Roho anahuzunika, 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 mwisho unamzima. Wow! Alafu jaribu likija unajipata umeanguka katika zinaa. Umeiba kwa nini? Kabla uanguke katika hiyo zinaa ilikuwa unamzima Roho. Ulikuwa unamhuzunisha huyu Roho wa Mungu. Mungu hataki nimhuzunishe Roho, hataki nimzime Roho, kwa sababu kimzima hautaongozwa na Roho katika amri za Mungu, na mwisho wa siku utakufa. Hakuna dhabihu baada ya dhambi ya makusudi. Hakuna dhabihu ya dhambi ya makusudi. Mwanakondoo hajachinjwa kwa dhambi ya makusudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So acha tuangalie pia hizi kazi za, hii ni kazi ya nne ya sheria, na tumesoma Ezekieli 36, 26 na 27. Tukiona kwamba twapewa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu atuongoze katika amri za Bwana ama sheria ya Bwana. Kwa nini anatuongoza? Anatuongoza katika uzimani. So kazi ya nne ya sheria baada ya kuandikwa na kupewa Roho ni kutuongoza katika uzima wa milele. So sheria kazi yake ni kutuongoza katika uzima, inatuongoza uzimani. Ukiangalia kitabu cha Yohana 12 mstari wa 50, sheria ni kutuongoza katika uzimani. Ukiangalia Yohana 12 mstari wake ni wa 50. Hii ni kazi ya nne.
Yohana 12 mstari wake ni wa 50. Nami najua amri,
Yesu anasema nami najua amri.
nami najua amri zake
Yesu anasema nami najua amri zake.
huongoza hadi kwenye uzima wa milele.
Uongoza. Yesu anasema najua amri za Mungu, amri za Mungu zilizoandikwa katika mioyo yetu na katika nia zetu, mind. Yesu anasema hizi amri zinatuongoza katika uzima wa milele.
Hivyo lolote nisemalo ndilo lile Baba aloniambia niseme.
Hivyo lolote yasemalo ndio lile Baba aliloniambia niseme. Rejelea tena tafadhali.
Yohana 12 mstari wake wa 50.
Yohana 12 mstari wa 50.
Nami ninajua amri zake
Yesu anasema anajua amri za Mungu.
huongoza hadi kwenye uzima wa milele.
Mpaka hapo. Amri uongoza mpaka kwenye uzima wa milele. Huyu ni Yesu. Yesu ashafika mbinguni. Mungu alipoanza kuumba aliumba na yeye. Yesu anakaa mkono wa kuume wa Mungu. Yesu maisha yake kwanza alianzia mbinguni. Yesu akaja duniani. Na alipotoka duniani akiwa msalabani, alishuka mpaka kuzimu, akaihubiri injili huko kuzimu. Yesu, alafu siku ya tatu akapaa, akaja duniani tena. Alafu tena akarudi mbinguni. Yeye ndo anasema sasa anajua amri za Mungu zinaongoza uzimani. Ni mchungaji gani ambaye atainua theolojia yake mbele za Yesu Kristo? Ni mwanafunzi gani ambaye anataka kujua ukweli ataendelea kuweka masikio yake kwamba amri za Mungu zimepitwa na wakati kama yeye mwenyewe hataki kwenda jehanamu? Ni mwanafunzi gani? Ni mwalimu gani utakaomsikie ambaye anasema amri za Mungu zimepitwa na wakati? Ina maana unamdhihaki Yesu Kristo kwa kupokea theolojia ya mwanadamu.
Yohana 12 mstari wake ni wa 50.
Yohana 12 mstari wake ni wa 50.
Nami ninajua amri zake
Yesu anasema mimi najua amri za Mungu.
huongoza hadi kwenye uzima wa milele.
Amri za Mungu huongoza hadi kwenye uzima wa milele.
Hivyo lolote nisemalo ndilo lile Baba aloniambia niseme.
Hivyo lolote Yesu Kristo asemalo ndilo hilo Baba alimwambia aseme. So hata hilo neno Yesu anasema kwamba amri za Mungu zinaongoza katika uzima wa milele. Yesu anasema hiyo neno anasema ni Baba amemwamuru aseme. So Mungu anayekaa katika kiti chake cha enzi amemwambia Yesu, Yesu, nenda waambie watu duniani kwamba amri zangu, neno la Bwana, amri zake zile 10 na zingine zozote zile, amri zake zinaongoza uzimani. Yesu, nenda ukawaambie. Yesu akashuka kupitia Mariamu. Yesu akaamka akaanza kuhubiri Injili akiwaambia watu, nyinyi kizazi cha nyoka, mnajua kuna kitu kimoja inafaa mjue kwamba amri za Mungu ndio zinaongoza uzimani. Aliye na masikio asikie.
Yohana 14 mstari wake 12 mstari wake ni wa 50.
Naam.
Nami ninajua amri zake,
Yesu anasema najua amri zake.
huongoza hadi kwenye uzima wa milele.
Huongoza hadi kwenye uzima wa milele.
Hivyo lolote nisemalo ndilo Baba aliloniambia niseme.
Hivyo basi, lolote Yesu asemalo ndilo Baba amemwambia aseme. So hiki kizazi kimepotea. Na kama unataka kujua ukweli, lazima ukubaliane na Yesu penye anasema na maandiko unayoyasikia na hizi kazi nne. Ama ukizidi kuchunguza zaidi utaona kazi ni zaidi ya hizo nne, licha ya kuwa zimebanwa tu kidogo, zimebanwa tu ili upate kutambua tu zaidi. Licha ya kuwa zikifunguliwa utaona kazi nyingi sana katika hizi. Licha ya kuwa kwa hizi tu zinatosha kukupatia nuru, zinatosha kukuingiza mbinguni utakaposikia na kusikiza kutoka kwa Yesu Kristo, kusikia kutoka kwa neno la Bwana kuliko kusikia kwa wanadamu ambao wamepotea na theolojia iliyokufa iliyotengezwa kuzimu ili ilete wateja katika ziwa la moto. So mpaka hapo ukiangalia pia Mathayo, Yesu hajarudia tu, hajaongea tu hili neno kwa Yohana, lakini Yesu aliongea hili neno pia katika Mathayo 19 mstari wa 16 mpaka 19. Alafu unaweza shuka pia zaidi na tutaangalia ni amri zipi hizo zinaongoza katika uzimani wa milele. Ukiangalia Mathayo 19 mstari wa 16,
Mathayo 19 mstari wa 16. Mtu mmoja akamjia Yesu
mtu mmoja akamjia Yesu
na kumuuliza,
na kumuuliza,
Mwalimu mwema, nifanye jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Mwalimu mwema, nifanye jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Hajaeleza swali vizuri,
Yesu akamjibu,
lakini bado Yesu akamjibu,
mbona unaniita mimi mwema?
mbona unaniita mimi mwema?
Hakuna aliye mwema
Yesu anamwambia hakuna aliye mwema ila mmoja tu, ndiye Mungu.
ila mmoja tu, ndiye Mungu. Lakini ukitaka kuingia uzimani,
Yesu anamjibu, ukitaka kuingia uzimani
zitii amri.
zitii amri. Ukitaka kuingia uzimani, huyu mtu alikuwa anauliza swali la uzima wa milele. Uzima wa milele ni vipi nitapata uzima wa milele kuhusiana na matendo yangu? Yesu anamwambia no, si matendo yako, hakuna mwema. Halafu Yesu anamjibu hilo swali, anamwambia ukitaka kuingia uzimani, inamaanisha ukitaka uzima wa milele lazima uzitii amri. Na tumeona kazi ya kwanza ya amri ni hatuwezi kuokolewa kwa amri kwa sababu inatuonyesha dhambi. Lakini kazi zinapoendelea, amri inaandikwa katika mioyo yetu na kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuongoza kwa amri za Mungu na ndio tunapata kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So anza tena polepole katika utaratibu, tuone pia ni amri zipi hizo zinatajwa.
Mathayo 19 mstari wake ni wa 16.
Naam.
Mtu mmoja akamjia Yesu na kumuuliza, Mwalimu mwema, nifanye jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Yesu akamjibu, mbona waniita mimi mwema?
Yesu akamjibu, mbona unaniita mimi mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja tu, ndiye Mungu.
Hakuna aliye mwema ila mmoja tu, ndiye Mungu.
Lakini ukitaka kuingia uzimani,
Lakini ukitaka kuingia uzimani zitii.
zitii amri.
Yesu anamwambia zitii amri. Ni zipi? Endelea tafadhali.
Yule mtu akamuuliza, amri zipi?
Yule mtu akamuuliza Yesu, Yesu, ni zipi hizi nizitii?
Yesu akamjibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo,
Yesu akamjibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo,
waheshimu baba yako na mama yako,
waheshimu baba yako na mama yako,
na umpende jirani yako kama nafsi yako.
na upende jirani yako kama nafsi yako.
Yule kijana akasema, hizi zote nimezishika.
Yule kijana akasema, mpaka hapo ni sawa. So waona Yesu anazitaja ni zipi? Yesu anamwambia hizi ni zile amri 10. Hizi ni zile ziliandikwa kwa vibao katika Agano la Kale na zikaandikwa katika mioyo yetu. Lakini yule kijana akija kwa Yesu anakutana na kazi ya kwanza ya sheria. Ile sheria, ile amri ya Mungu inamuonyesha dhambi nyingine ambayo iko kwa moyo hajawahi iona. Endelea. Yule kijana akasema,
Je, bado nimepungukiwa na nini?
yule kijana akasema nini?
Yesu akamwambia, kama ukitaka kuwa mkamilifu,
Yesu anamwambia kama ukitaka kuwa mkamilifu,
nenda kauze vitu vyako vyote ulivyo navyo,
nenda kauze vitu vyote ulivyo navyo na hizo fedha wapatie maskini, nao utakuwa na uzima mbinguni,
na hizo fedha uwape maskini, nawe utakuwa na uzima mbinguni. Pole. Nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifate. Yule kijana, sheria ya Bwana ilimuonyesha kazi ya kwanza. Kazi ya kwanza alikuwa anataka aokolewe kwa kutenda, lakini Yesu anampatia kazi ya kwanza ya sheria. Endelea.
Yule kijana aliposikia hayo, akaenda zake kwa huzuni,
Kijana aliposikia hayo alienda mpaka hapo. Huyo kijana akaenda zake kwa huzuni. Kwa nini?
kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Alikuwa na mali nyingi. So amekutana na kazi ya kwanza ya sheria, imevunja moyo wake, imemwonyesha wewe uko na Mungu mwingine ambaye anaitwa mali, wewe uko na sanamu umejichongea ambayo anaitwa fedha. Umeelewa? Amri ya kwanza na ya pili ni usiwe na miungu mwingine, usifanye sanamu ya kuchonga, usisujudie wala kuzitumikia. So alikuwa anatumikia pesa, ndio maana anapoambiwa nenda ukauze kila kitu alafu patia maskini, anakataa. Kwa nini? Amri imemwonyesha dhambi ambayo imekuwa ikifichika hapa ndani, dhambi ya kuwa na miungu mengine, dhambi ya tamaa mbaya inaitwa covetousness. So angekubaliana na Yesu kwamba nimekuwa na hii kasoro, nimekuwa na Mungu ambaye anaitwa fedha na mali, wacha nizipeane, wacha nitubu, alafu hiyo sheria imuongoze kwa damu ambayo ni Yesu Kristo, amfate mwana kondoo Yesu Kristo, dhambi zake ziondolewe sawa sawa, alafu amri za Mungu ziandikwe katika moyo wake na katika nia zake, mawazo yake, alafu apewe Roho Mtakatifu amuongoze uzimani. Aliacha kazi tatu za sheria, aligongwa na moja tu ya kumwonyesha dhambi, akasarenda, kwa sababu hakuwa tayari kuacha hii sanamu inaitwa pesa, inaitwa mali. So sheria inatuongoza uzimani. Unaweza rejelea Mathayo 19, samahani, Mathayo 19.
16.
Usisome 10. Okay, unaweza rejelea yote tafadhali, sawa?
Mathayo 19 mstari wa 16.
Naam.
Mtu mmoja akamjia Yesu na kumuuliza, Mwalimu mwema, nifanye jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Mmoja akamjia Yesu kumuuliza, Mwalimu mwema, nifanye jambo gani jema ili niweze kupata uzima wa milele?
Yesu akamjibu, mbona unaniita mimi mwema?
Yesu akamjibu, mbona unaniita mimi mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja tu, ndiye Mungu.
Hakuna aliye mwema ila mmoja tu, ndiye Mungu.
Lakini ukitaka kuingia uzimani,
Lakini ukitaka kuingia uzimani, Yesu anamwambia atii amri.
zitii amri. Yule mtu akamuuliza, amri zipi?
Yule mtu akamuuliza, amri zipi?
Yesu akamjibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Yesu akamjibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Mpaka hapo ni sawa.
Yule kijana
So tunaona amri zinatuongoza uzimani. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo, nitasoma Biblia ya Kimombo alafu tatafsiri kwa uwezo wa Mungu. Ufunuo 22 mstari wa 14. Ufunuo, nitasoma tu Biblia ya Kimombo. Ufunuo 22 mstari wa 14 inasema, blessed are they that do his commandments. Sema wamebarikiwa wale wanaofanya, wale wanaotenda amri zake. Wamebarikiwa wale wanaotenda amri zake. Blessed are they that do his commandments, that they may have right, that they may have right to the tree of life and may enter in through the gates into the city. Inasema wamebarikiwa ni wale ambao wanazitenda amri zake, kwa maana wamepewa haki ya kula, ya kuendea mti wa uzima na kuingia katika malango ndani ya ule mji, ndani ya mji. Ufunuo 22 mstari wa 14, wamebarikiwa wale wanaotenda amri zake ili wawe na haki, ili wawe na haki ya kuendea mti wa uzima. Kumbuka mti wa uzima ilikuwa ukila unaishi milele.
So maandiko anasema katika Ufunuo 22 mstari wake ni wa 14, wale wanaozishika amri za Mungu, wale wanaozitenda amri za Mungu kupitia Roho Mtakatifu ndani yao, maandiko yanasema hao tu ndio wamepewa haki, wamepewa nafasi ya kuuendea mti wa uzima na kula matunda ili waishi milele na milele na milele. Ni akina nani wataishi milele na milele? Ni akina nani wamepewa haki ya kuendea mti wa uzima? Maandiko yanasema kwamba Ufunuo 22 mstari wa 14 ni wale wanaozitenda, wale wanaozishika, wale wanaoenenda katika amri za Mungu. Ukitaka kuingia uzimani, zitii amri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tukiwa tumalizia Warumi 8 mstari wake ni wa pili. Kitu ambacho unafaa uelewe, kuna sheria ndani ya Kristo. So hakuna lugha kama mimi siko chini ya sheria. Ya, kuna sheria ndani ya Kristo, na hiyo ni sheria ya rohoni. Hiyo sheria ambayo Paulo amekuwa akiizungumzia kwamba nyinyi ni barua, nyinyi ni barua ya Kristo. So nyinyi ni barua ya Kristo. Kiangalia Warumi 8 mstari wa pili, kuna sheria ya Kristo. Warumi 8 mstari wake ni wa pili.
Warumi 8 na mstari wake ni wa pili. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, sheria ya Roho wa uzima, sheria ya Roho wa uzima katika Kristo Yesu imeniweka huru
katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
mbali na sheria ya dhambi na mauti. So sheria ya Roho,
Tarudia tena.
rejelea tena tafadhali.
Warumi 8 mstari wake ni wa pili. Kwa sababu sheria ya Roho ya uzima, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
Kwa sababu sheria ya Roho, sheria ya Roho wa uzima, mpaka hapo katika Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu.
Hii ni sheria gani? Kumbuka tukisoma Wakorintho wa pili 3 mstari wa 2 na 3 kwamba nyinyi ni barua, nyinyi ni barua ya Kristo. Barua gani? Akasema kwamba ndani ya mioyo yenu mumeandikwa, mumeandikwa, si kuandikwa kwa vibao, lakini kwa mioyo. Hizi ni zile sheria Mungu alimpatia Musa, zimeandikwa kwa mioyo. So hapa tunaambiwa kwamba kuna sheria ndani ya Yesu Kristo. Ni sheria gani? Ni sheria ya rohoni, sheria iliyoandikwa katika mioyo yetu, na ndio inatupatia uzima. Alafu pia rejelea tena hilo andiko, kuna sheria mbili hapa. Kuna sheria ya rohoni, sheria ya roho wa uzima katika Kristo Yesu, na kuna sheria ya dhambi na mauti, ile ambayo iliandikwa kwa Agano la Kale. Ile iliandikwa kwa vibao ilikuwa ni ya mauti, ilikuwa ni ya kutuonyesha dhambi. Usizini, tumezini tayari, tunafaa tupigwe mawe. Wanadamu hawangeweza kutii ile sheria ya vibao kwa sababu walikuwa haijaandikwa katika mioyo yao. Mungu anasema nitafanya agano jipya, haijaandikwa kwa mioyo yao, na hawajakuwa roho awaongoze katika hiyo. So kuna sheria mbili hapa. So mtu akisema mimi siko chini ya sheria, anamaanisha nini? Anamaanisha yeye ni mwana wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi ndio yuko katika sheria. Ni either uko katika sheria ya rohoni wa uzima katika Kristo Yesu, ile imeandikwa ndani ya mioyo, ama uko katika ile ambayo imeandikwa kwa vibao. Lazima uwe katika hizi sheria mbili. Naweza zisoma
Warumi 8 mstari wake ni wa pili. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
ya sheria mbili. Ya dhambi na mauti ni gani? Ni ile ambayo imeandikwa kwa vibao, na tumekuwa mbali na hiyo sheria. Hiyo ndio imekuwa mbali kwa vibao, imekuwa mbali. Zile za kuchinja imekuwa mbali. So ni sheria gani imekuwa mbali? Ni ile sheria iliyoandikwa katika vibao. Na ni sheria gani iko? Sheria ya uzima, sheria ya rohoni wa uzima katika Kristo Yesu, ni ile imeandikwa ndani na tumepewa Roho wa Mungu atuongoze. Bwana Yesu asifiwe. So natumai hizo ndio kazi ambazo mwanadamu anafaa aelewe ili aepuke mitego ya shetani, sababu Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na nani anawaangamiza? Ibilisi atawaangamiza kupitia ignorance yetu, kupitia kutojua na kutotaka kujua, kupitia ushindani, kupitia watumishi ambao hawajatulia. Mungu awafundishe ama wafundishike pia na watumishi wengine ambao wako mbele zao.
Chuma unoa chuma. So nakusii kabisa, hili ni somo muhimu sana, litakufungua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, limenifungua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na lizidi kukufungua. Hizi kazi nne za sheria. Acha tuamini, tuombe. Naweza kuomba.
Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mwema Bwana. Baba, tunakushukuru kwa Baba mafunuo ambayo yako kwenye neno lako Bwana, lakini mwanadamu Bwana hajapata kuona Bwana, au ameona Bwana akiwa anafanya kiburi tu Bwana, akifuata mafundisho ya binadamu Bwana, akifuata mawazo ya binadamu Bwana, lakini neno lako Bwana limetuweka wazi leo Bwana kwamba sheria Bwana bado zipo Bwana, sheria za kuchinja Bwana wanyama Bwana ndio zimekuwa mbali Bwana, lakini amri na sheria Bwana ambazo zimeandikwa ndani ya mioyo yetu Bwana, tena roho zetu Bwana, si tena katika mawe Bwana, si tena katika vibao Bwana.
Samehe. Ndio Bwana. Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Baba, je, zikafanya kazi kwa wale ambao umewafunulia sheria hizi na amri hizi Bwana.
Tafadhali Bwana.
Baba, tena sawa sawa na neno lako Bwana, maana mwenyewe umehakikisha wala kusema Bwana maneno yale yanasema Yesu Kristo Bwana kwamba sheria, kwamba amri ndio zinazomuongoza mwanadamu katika uzima wa milele Bwana.
Tafadhali Bwana. Ndiyo Bwana. Yeah. Uzimani. Ndio Bwana.
Haya amepokea kwa Baba yake aliye mbinguni Bwana.
Ndio Bwana.
Je, ni nani utakayepinga?
Bwana.
Je, ni nani ambaye umesema umeokoka na unatarajia uingie mbinguni na hizi amri za sheria za Mungu unaziweka pembeni?
Tuhurumie Bwana.
Baba, tuhurumie Bwana.
Ndio Bwana.
Baba, nataka tufunulie Bwana, kafunulie ambao hawajapata kuamini zaidi Bwana. Baba, wasogee zaidi Bwana, kawafunulie Bwana.
Wafunulie Bwana. Ndio Bwana.
Baba, ukaweke kiburi chao chini Bwana, wakasikia kwa watumishi ambao Mungu anawatumia wengine Bwana.
Ndio Bwana. Tafadhali Bwana.
Baba, ondoa kiburi ndani ya mioyo yao Bwana, ondoa kiburi ndani ya mtu yoyote Bwana ambaye ameokoka na sheria zimepitwa na wakati.
Ondoa kiburi Bwana.
Baba, tunyenyekeze yule ambaye atakayesikia Bwana neno lako Bwana.
Tuhurumie Bwana. Ndio Bwana.
Baba, mpatie ufunuo huu Bwana, mpatie akapate kusoma tena maandiko yako Bwana.
Tafadhali Bwana. Tafadhali Bwana.
Baba, acha Roho wako Mtakatifu amiminike ndani ya kila mmoja Bwana ambao umekusudia akapate kujua amri zako na sheria zako Bwana.
Tafadhali Bwana. Ndio Bwana. Tafadhali Bwana.
Tazama yule mtu Bwana alimfuata Yesu Kristo Bwana kutaka kurithi uzima wa milele, kutaka kuingia katika uzima wa milele, lakini Yesu alimkumbusha zile zile sheria Bwana, alimkumbusha zile zile amri Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Baba, nataka wafunulie watu wako Bwana, wale ambao hujawafunulia wafunulie Bwana, wale ambao waleta upuuzaji katika sheria zako Bwana, nataka wafunulie wapate kujua Bwana lengo lako Bwana na nia yako Bwana.
Ndio Bwana. Funulie Bwana. Ndio Bwana.
Hutaki mwanadamu aangamie Bwana, hutaki mwanadamu apotee Bwana, unataka mwanadamu Bwana apate uzima wa milele Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Tunyenyekeze Bwana katika neno lako, tunyenyekeze Bwana zaidi na zaidi Bwana.
Ndio Bwana. Nyenyekeze Bwana.
Acha Roho wako Mtakatifu Bwana ukamtumia mtumishi wako huyu Bwana, azidi kunena neno lako Bwana.
Ndio Bwana. Tafadhali Bwana.
Kile ambacho utamfunulia Bwana, acha kiweke wazi Bwana.
Tafadhali Bwana. Ndio Bwana.
Acha mwanadamu alete madharau Bwana, lakini siku ya mwisho hata urithi uzima wa milele na hukumu atapata Bwana.
Mzima Bwana.
Asiseme mwanadamu yeyote akusikia, asiseme mtu yote aliyeokoka akusikia amri zako Bwana.
Neema Bwana. Neema Bwana.
Baba, tuneemeshe tupate kusikia neno lako, tunyenyekeze Bwana, tunyenyekeze zaidi Bwana, tuzidi kujikana, tuzidi kumfuata Bwana Yesu Kristo Bwana, tuzidi kushika sheria Bwana ambazo ziko ndani ya mioyo yetu Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Roho Mungu akizidi kutuonyesha, akizidi kutuongoza katika hizo amri na sheria Bwana.
Ndio Bwana.
Baba, tunasema ni asante kwa mtumishi wako ambao unazidi kumtumia. Baba, tunasema ni asante hata kwa huyo anayesikia Bwana. Baba, nenda kamfunulie, nenda kamuonyeshe Bwana, nenda kamjulishe kila kitu Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Asiseme tu ameokoka tu Bwana na huku amri anaziweka pembeni Bwana.
Hurumia Bwana.
Baba, tuongoze katika sheria zako, tuongoze katika amri zako. Amri zako ni mwanao Yesu Kristo Bwana.
Tafadhali Bwana.
Baba, tunakushukuru kwa yote umetutendea Bwana.
Ndio Bwana. Ndio.
Baba, tunasema ni asante kwa kufunua maono haya kwa mtumishi Griffin Bwana.
Hurumia Bwana.
Baba, tunasema ni asante. Baba, tunakushukuru kwa siri hii Bwana, ambapo wengine Baba hawajapata kufunuliwa Bwana, lakini mtumishi wako Bwana unazidi kumtumia na anazidi kile ambacho unampatia anakiweka uwazi katika ulimwengu Bwana.
Hurumia Bwana. Hurumia Bwana. Hurumia Bwana.
Baba, tunakushukuru, nenda kamtumie zaidi na zaidi, na ni katika jina la Yesu nimeomba hata kusadiki.
Amina. Sema neema, the grace of our Lord Jesus Christ, may the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit with us now forevermore.
Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa kwa sisi nasi sasa na milele.
Amen. Baba yetu, Father art in heaven, hallowed be thy name.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufanyike duniani
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us.
na tunaposamehe
Lead us not into temptation, but deliver us from the evil.
sasa hata milele.
For thine is the kingdom, The power and glory forever and ever. Amen. Asante.